Hello Tanzania, naitwa Hondwa Matias, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ni mzaliwa wa Kigoma, kabila langu ni Manyema. Niko mahali hapa leo nazungumzia kuhusu historia ya maisha yangu. Naupenda mziki ni kwa sababu nimezaliwa ukiwa ndani yangu. Nilianza mziki mwaka 2010. Sikuwahi kutegemea kama nitafika mahali hapa leo, lakini ni kwa sababu ya neema ya Mungu ndio maana nimefika mahali hapa. Mziki wangu umekuwa na safari ndefu sana. Wakati mwingine nilivunjika moyo, lakini Yesu aliyeniita hakukubali mimi kuvunjika moyo. Alinishikilia na kuniinua. Siku ya kwanza kuingia studio na kurekodi wimbo Uinuliwe, sikuamini katika macho yangu. Ilikuwa ni neema tu Mungu kunipatia kibali. Nashukuru wa Tanzania, wimbo huo nimewachilia, wameupokea vizuri. Wimbo huo umeendelea kusikiliza, watu wakinipigia simu, watu wakiniambia wameupata wimbo huo na wakiendelea kusikiliza, hasa ndugu zangu wa Amerika. Nashukuru sana kwa sababu wananitia moyo pale wanapoonesha kwamba wamekubali kazi yangu. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2008 niliwafuata wazazi wangu na nikawaambia, baba na mama, mimi nasikia kuna wito ndani yangu wa kuimba, nahitaji msaada wenu wazazi wangu. Sikuwa na fedha, sikuwa na chochote kile. Si kwamba wazazi wangu walikuwa wana uwezo wa kunisaidia, hapana, lakini walitamani kunisaidia, walitamani watimize haja ya moyo wangu, japokuwa walikuwa hawana uwezo wa kifedha. Kipindi hicho nilikuwa niko mkoani Mwanza nikiishi nyumbani. Mamangu alikuwa anauza nyanya, babangu ni mchungaji, hivyo maisha yetu nyumbani alikuwa ni kusuasua sana. Mama akaniambia, mwanangu, kama unahitaji uweze kupata fedha kuingia studio, tuongozane wote twende tukauze nyanya ili uweze kupata fedha hiyo ya kufanikisha wewe kwenda studio. Kwa sababu nilikuwa na nia ndani ya moyo wangu siku sita. Tulianza kuuza nyanya na mama mtaa kwa mtaa. Niliona watu wakimtukana mamangu, niliona wengine walimkopa mamangu fedha nyanya, walimkopa mamangu nyanya, lakini hawakuweza kumlipa. Na mama alipoenda kuwadai walimtukana mbele yangu, niliumia sana. Lakini moyoni nimebeba tenga ni kwa sababu ya kutafuta hela kwenda studio. Palikuwa na kitu ndani yangu kinachemka. Mama alifungua banda akaweka vitunguu pale nyumbani. Mama alianza kuuza hadi nguo zake kwa ajili ya kunifanikisha huduma hii. Nilishuhudia macho yangu mama yangu anauza nguo. Nilishuhudia kwa macho yangu mama anatembeza nyanya nikiwa nyuma, ili tuweze kufanikisha, niweze kufanikisha kazi hii ya uimbaji. Na mama alichokipata alinipatia ili niingie studio niweze kumaliza albamu yangu. Ah, mama, I love you my mom. I love you so much my mom. Babangu aliendelea kuniombea, alifunga na kuomba kwa ajili yangu ili kuweza kunifanikisha. Aliniombea usiku na mchana ili niweze kufanikisha. Hakukata tamaa. Alipokaa na mimi alinishauri mambo mengi sana. Nilipopata pesa niliwaaga wazazi wangu, nikamwambia baba, sasa naelekea Dar es Salaam, Naomba mniombee Mungu aweze kunisimamia. Nilisafiri mpaka Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam nilianza kuishi maisha ya shida, lakini lengo kubwa niweze kufanikisha kile ambacho kiko ndani yangu, kile ambacho kiko ndani ya moyo wangu, kile ambacho kinachemka ndani yangu. Mungu ni mwema, akanisaidia nikafika vizuri jijini Dar es Salaam. Nilianza kuishi Dar es Salaam, nilifikia Tandale, nimepanga nyumba ambayo ilikuwa uwezo wake ni mdogo sana. Mvua ikipiga maisha yanabadilika, tunakuwa kama wakimbizi. Mvua ikipiga maisha yanabadilika, mnaanza kubeba, kufunga vitanda, mnakimbia kwa ajili ya kuokoa maisha yenu. Hatimaye Mungu alifungua njia mpaka akanifanikisha, na nikaingia studio nikaanza kurekodi. Unajua ilikuwaje? Sikuamini kwa macho yangu. Kwa mara ya kwanza naingia studio naanza kurekodi. Kweli, Jesus is my number one. Jesus is my number one. Ukimwamini yeye hawezi kukutupa. Ukimwamini yeye hawezi kukuacha. Hakika kile kitu ambacho kinachemka ndani ya moyo wangu bado kinaendelea kuchemka mpaka sasa hivi. Sio wote ambao wanaweza kukubali, lakini pia kuna wengine wanaweza kupinga. Haijalishi kwangu. Mimi ninachojua, ipo siku, ipo siku ndoto itatimia zaidi. Lengo kubwa ni kufikisha injili mbali. Najua kuna wengi ambao wamefanya kazi hii ya huduma ya uimbaji, wengi waimbaji wakubwa wamefika, wamefanya vitu vikubwa, lakini najua kuna sehemu yangu Mungu ameiandaa kwa ajili ya kazi hii. Neema ni Mungu ameandaa sehemu hii kwa ajili ya kukomboa taifa, kwa ajili ya kukomboa Afrika. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. When Jesus say yes, nobody can say no. Wewe natakiwa mtazame Mungu, mwangalie Mungu peke yake. Jesus is everything, everything, everything. When you believe Jesus, Jesus must do something for you. Lazima, hawezi kukuacha. My Jesus. Sikiza nikwambie. No one like you, Daddy. No one like you, Lord. No one like you, Igwe. You are my number one. You are my number one. Nimetembea kote, sijaona wa kufanana na wewe. Nimezunguka kote, sijaona wa kufanana na wewe. You are my number one. Jesus is my number one.